Shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF liliandaa mkutano wa pili wa makamanda wa polisi kutoka mikoa 36 Tanzania Bara na Zanzibar uliofanyika tarehe 20 hadi 21 mwezi wa 6 mwaka 2019, lengo kuu likiwa ni kupata mrejesho wa maazimio yaliyofikiwa baada ya mafunzo yaliyotolewa na makamanda wa polisi Tanzania mnamo mwezi wa 5 mwaka 2018. Mafunzo hayo yalilenga kuwapatia uelewa wa masuala mbalimbali ikiwemo haki za watoto na ukatili wa kijinsia ya kuhusu mfumo wa kuhifadhi taarifa za kesi za ukatili kutoka madawati yote ya jinsia na watoto Tanzania. Katika ufunguzi wa mkutano huu wa pili wa makamanda wa polisi, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF Ndugu Koshuma Mtengeti alianza kwa kutoa lengo la mkutano, pia kuzungumzia changamoto na maombi kwa mgeni rasmi Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro.
Kwanza kabisa tunaomba jeshi la polisi liendelee na commitment yake ya hali ya juu katika kuhakikisha kwamba makosa haya dhidi ya wanawake na watoto yanapewa kipaumbele, na tumeona ripoti zimeongezeka. Hii inaonyesha kwamba pia watu wamekuwa rafiki na wanatoa taarifa. Lakini kama tulivyosema, tunaomba usimamizi madhubuti wa kazi za dawati. Tunaomba makosa ambayo yanaripotiwa kwenye dawati yapewe uzito kama makosa mengine, lakini pia yapangiwe wataalamu ambao wameshapata mafunzo, ambao wanaweza hasa kusimamia makosa hayo. Lakini vile vile tunajua kwamba kumekuwa kuhamisha polisi ni jambo la kawaida kwa ajili ya kuleta tija katika jeshi la polisi, lakini bado ombi letu liko pale pale kwamba kama polisi wanahamishwa, tunaomba basi wakipangiwa kituo kingine, basi wakaendeleze kazi nzuri zinazofanywa na dawati katika eneo lake. Na tunafurahi kusikia kwa Kamanda Muliro Mwanza pamoja na Kamanda Zuberi Ilala kwamba wao hilo wameshalishughulikia. Wanahakikisha kwamba polisi wakipangwa kweli wanapangwa polisi ambao ni mahiri. Lakini vile vile tunaomba kwamba katika ule mfumo mzima wa dawati tunajua kwamba tukiangalia askari wa usalama barabarani kuna RTO, kuna DTO, kuna basi na dawati. Tukitoka huko juu tufike kwenye pale kwa RPC tumkute mwakilishi wa dawati, tufike pale kwa OCD tumkute mwakilishi wa dawati. So ukitoka huko juu ukienda mwakilishi wa dawati yuko chini sana. Kwa hiyo tungeomba tuangaliwe kama inawezekana mfumo huu, basi sisi tutashukuru kuona itatusaidia sana katika maamuzi. Lakini pia tunaomba bajeti. Jeshi la polisi wakati mnapanga bajeti, basi likumbukeni na dawati la jinsia na watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaomba ofisi za dawati la jinsia na watoto pamoja na vifaa vya ofisi vitumike kwa ajili ya matumizi ya dawati la jinsia na watoto. Aidha, tunaomba jeshi la polisi sana liweze kutunza vile vifaa pamoja na madawati yaliyojengwa pale ambapo yanaharibika, basi yaweze kufanyiwa ukarabati unaostahili. Pia tunaliomba jeshi la polisi, hii imesemwa na Kamanda Mroto, muhimu sana kwa ajili ya kuelimisha jamii. Na jana Afande Musa alituambia kabisa kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Hili swala la msingi sana. Kuwe na program za jeshi la polisi kutoa elimu katika jamii, kufanya kazi na wanajamii. Hii itapunguza makosa mengi sana ambayo yanafanyika ukizingatia tu ni ujinga fulani kwenye jamii. Tunaomba pia ufuatiliaji wa kesi zinazoripotiwa kwenye dawati. Tumesikia mambo mazuri sana hapa ya jeshi la polisi. Nakumbuka jana Afande David Misime aliongea vizuri sana kuhusiana na facts and figure, lakini vile hata leo Afande Mkonde amerudia swala la record keeping. Kuna mfumo wa kutoa taarifa na kupokea taarifa ambao ni wa kielektroniki wa jeshi la polisi. Tunaomba sana mfumo huu ufanyiwe kazi. Unaingiza taarifa zote za jeshi la polisi na zinapatikana zote. Ni muhimu sana tukaenda saizi kwenye masuala mazima ya kiteknolojia.